Katika kitabu cha Wagalatia 6:7 hadi 9, aliyepata asome. Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi wa 9.
Anasema hivi mstari wa 7, anasema
Ndio.
msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. 8 anasema, 9 anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. 10 anasema kwa hiyo kadiri tupatavyo.
Ishia hapo. Kulikuwa na vijana wawili, Walaji na Machupa. Nyumba yao ina vyumba viwili. Siku moja baba yao alileta shati moja na akampa Walaji. Machupa alikasirika moyoni. Usiku ulipofika, Machupa alichukua shati ya Walaji na kuitupa chumba cha mbuzi. Asubuhi ilipofika, Walaji alivaa na kuondoka. Machupa alipoamka ili avae, akagundua kumbe shati alilolitupa kwenye mbuzi ni lake. Akaenda kulichukua, akakuta limechanika chanika na kutoboka. Aliumia sana moyoni. Kumbuka hili, kile upandacho ndicho uvunacho.
Amina.
Usiogope kuchagua. Tusome katika kile kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 17 hadi wa 10, mstari wa 15 hadi wa 17. Yoshua 24 15 hadi 17.
Nasema Joshua 24 mstari wa 14 15 anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
15.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. 16 anasema hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. 17 anasema kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Anasema 18, Bwana ndiye aliyewafukuza.
Ishia hapo. Kuishi ni kuchagua. Unapoamka asubuhi, unaamua uamke mapema au urudi kulala. Yoshua yeye alimtumikia Bwana, alichagua kumtumikia Bwana. Na wewe je, unatumia kumtumikia nani? Usiogope kuchagua. Usiogope kupiga kura. Some katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 hadi wa 20.
Juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Anayemtaka. Katika pambano hili la kiroho, wagombeanaji ni Yesu na Shetani. Kuwa makini kupiga kura yako isipotee bure.
Amina.
Usiogope wito wa wokovu. Tusome katika kile kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 7 hadi wa 8.
Akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu migumu.
Yenye ghorofa tatu iliwaka moto na watoto walikimbilia ghorofa ya tatu wakiwa wanaomba msaada. Mzazi mmoja alipita akawaambia, rukeni kupitia dirisha. Wa kwanza akaanza na mwisho alikuwa ni mtoto wake. Cha kusikitisha, mtoto wake hakuweza kuamini kwamba baba yake anaweza kumdaka. Mara nyingi tumesikia wito ukitolewa na wahubiri, lakini tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Usiogope kutengana na mbuzi. Some katika kile kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 35 hadi wa 36.
Nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Anasema bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda, nakusanya nisipotawanya. Anasema basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
Mchungaji mwema wa mifugo. Moja ya mifugo aliyotumia ni kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kondoo ambao ni wapole inawakilisha watakatifu, na mbuzi ambao ni wakaidi inamaanisha waasi. Chaguo ni lako kuchagua kilicho bora kwako, lakini tambua hili, usiogope kuvuna ulichokipanda.
Amina.
Mungu akuongoze kuchagua kilicho bora.
Amina.